Wanawake mkoani Mwanza wamefanya kongamano la kuombea amani na uchaguzi mkuu nchini, ikiwa ni moja ya mikakati ya wanawake hao kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani ili taifa liendelee kuwa na amani na utulivu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wanawake na watoto wamekuwa waathirika wakubwa pindi amani inapotoweka. Hii hapa taarifa zaidi.
Ni wimbo wa taifa kuashiria ufunguzi wa kongamano la wanawake wa mkoa wa Mwanza kuombea amani ya taifa na uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amesema wanapoomba amani ni lazima wajipange vizuri ili kuhakikisha utulivu unapatikana.
Na tuendelee kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu ili awe nasi wakati huu, kesho, kesho kutwa na wakati ujao, nchi yetu ipate amani na tufanye uchaguzi kwa amani kabisa.
Aidha, Dr. Migiro amesema ushirikiano wa dhati unahitajika katika kupinga unyanyasaji wa kijinsia na kuungana kwa pamoja kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wenye ulemavu wa ngozi albinism.
Vile vile tumwombe Mwenyezi Mungu tuachane na mambo ambayo yanawakosesha haki zao Watanzania wenzetu, watoto wetu, wajukuu zetu ambao wana mahitaji maalum.
Tusaidie Mola wetu ya Rabbil Alamin, tusimamie ya Rabbil Alamin uchaguzi wa waheri.
Utulivu ya Bwana katikati ya wakati wa kampeni, katika jina la Yesu Kristo. Tumekuwa watu wa busara, tuamue kwa busara.
Awali akitoa salamu za mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Mwajuma Nyiruka amesema wanawake wataendelea kushirikiana kulienzi kongamano hilo kwa kuweka mikakati ambayo itafanya uchaguzi mkuu uwe wa huru, haki na amani.
Tunataka uchaguzi huu uwe wa amani, tunataka amani itawale wakati wote, na atakayeleta amani nchi hii ni mwanamke tu. Wanawake oye!
Kongamano hilo limeandaliwa na Nitetee Foundation kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Limewashirikisha wanawake wa madhehebu mbalimbali kutoka wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.